Hali yako?
Salama, hali yako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa?
Salama kabisa.
Za Shinyanga,
Nashukuru tunaendelea. Shinyanga salama. Leo tuko kama nimefika salama, nashukuru.
ulifika salama?
Nimekutana na wananchi hapa, nimewaambia nilibidi nikimbie Dodoma nikakutane na Mheshimiwa Waziri
Ndio, ndio, ndio,
na nikawafikishia changamoto ambayo kwa kweli imekuwa inaendelea kwa muda mrefu, ambayo unaijua kwa kina, nisikumalizie maneno.
ni kweli, ndio,
Sasa nimemwambia mwenye mamlaka ya masuala ya ardhi ni waziri wetu, yeye ndo mwenye kauli ya mwisho.
ndio, ndio,
Lakini nimekutana naye, nimeongea naye, amenielewa, na ninatamani hili ambalo ameniambia nisiliseme kwa sababu mwenye dhamana yupo, na ndio litanoga zaidi wakikusikia kutoka kwako.
ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo hivi sasa hivi nimekuweka hewani wananchi wa kata ya Malunga
ndio, ndio,
ambao walikuwepo kwenye eneo kipindi msamaha ule unatokea, takwimu zilikuwa hazijawajumuisha.
ndio,
Wengi wao wako toka mwaka 2010, 15, 14, na kipindi kile ilikuwa ni mwaka 2020.
ndio, ndio, ndio,
Lakini sasa utaalamu baada ya takwimu kukosewa, ikabidi maelekezo yale ya zile hekari ambazo zimetolewa maelekezo kubaki vile vile.
ndio, ndio,
Kwa hiyo mpaka ukaendelea na baadhi ambao wako kwenye ule msamaha na baadhi wakawa wako nje. Na hapa nilipo, zile kaya halisia ambazo zilisaulika kwenye takwimu ya kwanza wamesimama mbele yangu, wana shauku kubwa ya kusikia kauli yako Mheshimiwa Waziri.
ndio, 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 ndio.
Naomba sasa mimi nikae kimya ili wakusikilize wewe.
Sawa. Jamani, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sijui watani zangu Wasukuma huwa mnasalimiana mbukweni au sijajua.
Anasema Mwadila.
Mwadira, Jamilimo. Kwanza nianze kwa kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu jambo hili si tu umelifuatilia ukiwa RC na ulikuja juzi Dodoma tumeyazungumza, ila ni jambo toka ukiwa mkuu wa wilaya hapo walikuwepo kabla.
Ndio. Ndio Mheshimiwa.
Jambo hili linafanyiwa kazi ili muweze kupata haki yenu. Kwa wale waliovamia, nasema tena bila kuyumbisha maneno, wale ambao walivamia wale hawana haki yoyote hapo katika maeneo hayo,
Ndio. Ndio.
ni wale tu waliosahaulika
Ndio.
baada ya maelekezo yale kutoka ya ambao waliachwa, ndio wale ambao tunawashughulikia, na ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nilikupa msimamo huu wa wizara.
Nashukuru sana.
Ndio, na muda si mrefu nitatuma timu ya kamishna
Ndio.
ije kwa ajili ya kuwatambua hao ili tuweze kuona namna gani tunawapa miliki zao.
Ndio. Nashukuru sana.
Kwa waliovamia hilo hatuna msalie mtume na sheria itafuata mkondo wake,
Nashukuru Mheshimiwa Waziri.
haina neno.
Asante.
Yaani serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan haitaki kumuonea mtu.
Nashukuru sana sana Mheshimiwa Waziri.
Na ni maelekezo ya rais wetu ya kwamba yoyote mwenye haki yake na apewe. Lakini sasa humo hatutaki na mwingine na yeye akaja kuminya haki za wengine kwa kujifanya naye alikuwepo.
Hakika ni kweli Mheshimiwa.
Ndio.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli wamekusikia, na wale wote ambao walikuwepo kwenye yale maeneo nadhani sasa watakuwa na amani wakijua kwamba serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan imewaona na haki inaenda kutendeka.
Asante sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Asante sana.
Ndio. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Ndugu zangu, nadhani nimemsikia Mheshimiwa Waziri. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wale wote ambao walikuwepo kipindi kile sasa wako huru, hawako kifungoni tena. Tunachokifanya sasa hivi Ni kuhakikisha kwamba katika kundi hili hakuna wavamizi ambao wanataka kusema na wao walikuwa kipindi kile. Lakini mzee wangu pale na wengine wengi mlikuwepo. Kwa hiyo wale wote ambao mlikuwepo, kwa kweli sasa hivi mko huru, mna haki, na hata kama mtu ulikuwa na vitofali vyako unaweza sasa kuendelea na ujenzi. Muwe na amani kabisa. Muwe na amani. Muwe na amani kabisa.
Tunaambiwa matapeli sisi. Miaka 60 na kitu mimi niwe tapeli kwenye eneo kweli? Baba nashukuru sana, nashukuru sana mkuu wa mkoa.
Mimi nashukuru sana, ninachojiandaa mama ataondoka na kura nyingi sana za kutisha hapa.
Nakushukuru sana mkuu wa mkoa, umetupambania kwa kweli. Lakini pia hata serikali ya Mama Samia naishukuru sana. Na mwezi wa 10 asio na wasiwasi. Yaani mwezi wa 10 ni kutiki.
Mimi yani nashindwa hata niongee. Yani mimi niseme mkuu wa mkoa, kwa kweli niseme nakushukuru sana. Ulikuwa mkuu wetu wa wilaya hapa, ukatuhakikishia kwamba utalipambania swala letu. Kwa kweli mimi niombe Mungu tu kwamba kama itabidi serikali yetu kupandisha madaraka uongezeke zaidi. Amekuja mkuu wetu wa wilaya, amekuja amefanya kikao na sisi hapa. Kaniuliza karibu mara 4 hapa, mzee Kachemba, swala lako nalimaliza. Kwa kweli nimpe hongera sana, maana masuala huwa yanaanzia chini. Nyinyi mngekataa kusema kwamba sisi hawa hawatambuliki, serikali ya juu haiwezi kujua yanayoendelea huku. Bila nyinyi sisi tusingefanikiwa. Nashukuru sana mama, karibu na miaka 10 leo hii napaangalia kama kituo cha polisi kwamba pale nikienda naweza kawekwa ndani. Mama, ungefika ukaona nimefanya maendeleo makubwa mno.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa kweli nashukuru jitihada mbalimbali zote ulizozichukua. Uliondoka wilayani hapa ukaenda mkoani, lakini hujatuacha. Umetubeba siku zote kuanzia ukiwa mkuu wa wilaya, umekuwa mkuu wa mkoa, bado umetubeba. Tunashukuru sana kwa nafasi mbalimbali na hekima na busara ulizozitumia. Tunakushukuru sana, tunaendelea kukukaribisha Kahama, karibu.
Mkuu wa mkoa, kwa niaba ya familia yangu nakushukuru sana kwa sababu umetupambania bado ukiwa mkuu wa wilaya hapa Kahama. Leo hii umetupatia majawabu ya sahihi. Tulikuwa tumezingirwa hapa, yani hapa kulikuwa na vita kweli. Watu wapo hapo walikuwa si watu. Basi bwana. Tunakushukuru sana, asante sana.
Mimi namshukuru Mungu pamoja na uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mfanyabiashara. Nimewekeza pesa nyingi pale tangu 2015. Nilikuwa nikilia usiku na mchana. Lakini leo sina cha kusema, labda namshukuru Mungu. Mungu awabariki sana.